Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.
Kama kawaida yetu, Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma. Kijana anayejulikana kwa jina la PATRICK MALINDISA mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa NAMANYIGU, kata ya Mshangano, Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kusadikiwa kumuua baba yake mzazi aitwaye ATANASI MALINDISA. Ruvuma TV ikiwa eneo la tukio, tunazungumza na ndugu wa marehemu ambao wanatoa maelezo kwa kina juu ya kifo hicho.
Na marehemu mimi ni mtoto wa baba mkubwa Mzee Patrick. Majira ya saa 1:30 alikuja mtoto wake nyumbani kwa kaka, ambapo ni kule Magengeni. Alimfuata kule na kutoa maelezo kwamba baba yake huko amefariki. Akamjaribu kumhoji kwamba ni kwa nini amefariki, sababu kama kwamba alikuwa ametoa taarifa ya kwamba alikuwa anauma tumbo. Lakini sisi kutokana na mazingira ya mtoto jinsi tulikuwa tunamwangalia, tukaona kwamba ni vyema tufike kwenye tukio ili tusudi tuweze kuthibitisha.
Sisi tukajikusanya, mimi na mke mwenzangu na mzee kwenye pikipiki, tukaja hapa, tukasimamisha pikipiki nje hapa. Kutokana na maisha wanavyoishi, hawana ujirani na mtu wala ndugu. Mzee akasema, ngoja nikamwambia na bwana mdogo bondeni. Basi akatoka na pikipiki bondeni, sisi alituacha hapa. Tumekaa hapa, yule mtoto akaja. Alivyofika mbeba mafuta ya taa kwenye mfuko wa suruali. Anasema nimepata mafuta ya taa na rafiki yangu, lakini nimepita mpaka kwa barozi, nimemwambia nikatie kwenye koroboi halafu nifanye usafi kwanza ndani. Sisi tumekaa pale kwa jirani, mimi na mke mwenzangu. Basi mzee amemfuata mdogo wake, amefanya usafi humu ndani, mara wanafika kina baba, mabwana zetu wamefika pale. Akasema vipi, amefika? Nikasema huyu mtoto amefika, yupo ndani humu, anasema anafanya usafi. Haya, sasa mabwana zetu akasema kutokana na tukio hili, hao watu hawaishi na wenzao vizuri, kaka kufa tu ghafla, sisi hatuwezi kuingia peke yetu kumwangalia marehemu kaka yetu, ila tunangojea uongozi, tumeupigia simu barozi aje, yeye ni serikali, atutanguze tukaangalie msiba kwa pamoja. Haya, tukawa tumekaa nje, yule mtoto yupo ndani huko. Walipofika mabarozi wakasema yeye mtoto yuko wapi? Akasema mtoto yuko ndani. Wakaingia uwani hapa, wakamkuta yule mtoto. Wakamwambia hebu tufungulie mlango tukaangalie msiba wenyewe. Akafungua mlango, yeye akarudi nyuma nyuma. Alivyorudi nyuma nyuma, sisi tulivyoanza tu kuingia, tukaanza kuona damu mlangoni. Akasema mbona kuna damu damu? Chumba chenyewe kipo wapi? Anasema, akaonyesha kwa kidole tu kile pale.
Tukaingia ndani kwenda kuthibitisha, ni kweli tukakuta kaka ameuawa na ana ngeu kubwa kichwani.
Na alikuwa anaishi na nani humo ndani?
Maisha yao hapa walikuwa wanaishi yeye na mwanae huyo ambaye amesababisha kifo chake. Basi na kihistoria nyuma kidogo ni kwamba wanaishi maisha ambayo kidogo sio ya kawaida ya kibinadamu, kwamba walikuwa hawana mahusiano na majirani wala ndugu. Sasa ndio maana ikapelekea kushindwa kujua au kupata taarifa mapema ya tatizo hilo.
Inasemekana baada ya kumuua baba yake, kijana PATRICK MALINDISA alichimba kaburi kwa lengo la kumzika baba yake.
Sisi kama familia hatukugundua hilo mapema, lakini polisi walipofika sasa katika uchunguzi wao ndio wakagundua kule kwa ndani kidogo kuna eneo limechimbwa kwa mfano kama maandalizi ya kutaka kuzika.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACP Zuberi Mwombeji anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Baada ya kuangalia mwili wa marehemu, walikuta kuna jeraha kichwani pamoja na kwenye kidevu, jeraha ambalo lilionekana kwamba limesababishwa na kitu chenye ncha butu. Lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba marehemu anaishi pamoja na mtoto wake aitwaye PATRICK MALINDISA ambaye ana miaka 29. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mtoto wake huyu ambaye anaishi na babake, huyu PATRICK MALINDISA, awali alienda kumuona babake mdogo Aitwaye Philicon Malindisa, akimweleza kwamba baba yake mzazi huyu ambaye sasa ni marehemu amemuona yuko chumbani kwake analalamika maumivu, lakini maumivu ya tumbo. Wakati anaendelea kumwangalia akisema kwamba alishangaa kumuona babake amefariki dunia. Sasa polisi walifika eneo tukio kwa uchunguzi huo na majeraha aliyokutana nayo marehemu, ndio walijua kwamba huyu mtu kifo chake sio cha kawaida, huko uwezekano kwamba ni cha kipigo. Walimchukua PATRICK MALINDISA kumleta kituoni kwa ajili ya mahojiano kulingana na utata wa maelezo kwamba marehemu alikuwa na matatizo ya kuumwa na tumbo, lakini wakati huo huo akutwa na majeraha.
Kwa habari hii na nyinginezo, tembelea www.ruvumatv.com, pia Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea.
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.